Waliokuwa viwete wakapata kuona, wakapata kutembea, vipofu wakaona, watu waliokuwa wamevunjika miguu, miguu yao kaunga sawasawa, wakasimama wakamshangilia Bwana tena. Alivyomaliza mkutano, yuko njiani na mke wake anarudi, akasema hakika leo tumemuona Mungu akitembea kwa tofauti. Usiku wa leo hatutalala, tutakesha tukimshukuru Mungu kwamba Mungu, tumefanya kila tulichofanya si kwa uweza wetu, bali kwa nguvu zako. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako wewe uliyemuumba kila mtu, uliyemuumba maskini na tajiri, mwembamba na hata mnene, mfupi na hata mrefu. Kwako wote wa kukimbilia ili wapate pumziko. Tutahakikisha tunakesha tukikushukuru kwa hii neema uliyotupa. Umetupa neema ya kufungua watu, umetupa kipaji cha kuhubiri, umetupa kipaji cha kuimba. Si kwamba tulifanya mambo mazuri kulinganisha na wengine ambao hawana vipaji, si kwamba tulifanya jambo jema kulinganisha na watu ambao hawawezi kuongea. Tunajua ni neema yako peke yako imetufanya sisi tuwe kama tulivyo. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tunategemewa na watu katika familia zetu. Kuna watu walitushika mkono, yamkini ni dada, yamkini ni baba, wakitegemea tuje tuwe msaada, tuwasaidie pindi watakapokuwa hawana nguvu. Lakini mpaka sasa hivi hatujafanya sawasawa na mategemeo yao. Si kwa sababu hatutaki, lakini ni kwa sababu hatuna uwezo. Tunatamani lakini tunashindwa. Lakini mchana wa leo tuko hapa mbele za uso wako tukiomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya dada zetu na kwa ajili ya wazazi wetu. Tunajua unaweza Mungu kufanya mahali ambapo sisi tulishindwa kufanya. Unaweza kufanya kwa ajili ya baba, unaweza kufanya kwa ajili ya dada, unaweza kufanya kwa ajili ya kaka, unaweza kufanya kwa ajili ya familia. Ulisema, ulimwambia Yeremia kwamba nenda kanitafutie wanamama wanaojua kuomboleza, waomboleze kwa ajili ya kanisa, waomboleze kwa ajili ya familia na hata nchi pia. Mchana wa leo tumekuja hapa, tunaomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu na kwa ajili ya nchi. Unavyoenda mbele za Mungu, ubebe ule mzigo wa familia nzima. Mungu akikutazama, ndani yako amuone mama, ndani yako amuone baba, ndani yako aone familia nzima, ndani yako aione nchi ya Tanzania. Ili majibu yatakayokuja kwako yasiyo ya kwako peke yako, yawe ya nchi, yawe ya ndugu, yawe ya kila mtu anayekutegemea ambao umemleta. Utaenda kusema maneno gani ambayo Mungu akikutazama, Mungu akikuona, ananiona mimi, anamuona na kila mtu aliyoko mahali hapa. Maandiko yanasema Mungu alipomtazama Hana alimuona Samueli ndani yake. Mungu alipomtazama Ibrahimu aliona maelfu maelfu ya watu. Ndio maana Mungu alimuita Ibrahimu baba wa mataifa wakati hana mtoto. Alikuwa anamuona mtoto, alikuwa anaona watoto ndani ya Ibrahimu. Kama tukikutuma mbele za Mungu utaenda kusemaje? Mungu akikuona tuone na sisi, akikujibu ametujibu na sisi, akikufanikisha ametufanikisha na sisi. Una mzigo mkubwa kuliko ambavyo unafikiria. Una dhamana kubwa kuliko ambavyo unafikiria. Wale watumishi wa Mungu wakina Idi Haosa wakasema hatutalala, tutakesha tukimsifu Mungu. Wakaomba, wakaomba, ikafika saa 10 za usiku wakasema sasa hivi tulale kidogo. Ikifika saa 11 tupumzike, tujiandae kwa ajili ya ibada itakayokuja asubuhi inayofuata. Akalala mtumishi wa Mungu. Wakati yuko kitandani anajaribu kuamka, akakuta mkono wa kulia umeparalyze, umepooza, na mguu wa kulia umepooza. Alafu akasikia sauti ikimwambia, jana uliponya watu wengi vipofu, ulifungua vipofu, ulifungua viwete, ulifungua watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kusimama wakasimama. Kwa hiyo zile laana zote zilizokuwa ndani ya wale watu zimekurudia wewe. Mtumishi wa Mungu alikuwa na neno, neno liliyemjengea imani. Maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sauti ilivyokuja, imani yake ikaipinga. Ingekuwa wewe ungesema kweli, unaanza kusimama, mpande mmoja umepooza, unasema Bwana alifanyia mambo makubwa, amesababisha mimi nipooze, kwa hiyo ni mpango wa Mungu. Lakini yeye sauti kutoka moyoni ikakataa, na akasimama akaijibu ile sauti kwa ujasiri kusema mimi namjua Mungu tangu nikiwa mdogo.
Mungu ni rafiki mwema. Mungu hajawahi kufanana na marafiki wa duniani. Marafiki wa duniani wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Huwezi ukawa kwa Mungu kafanya jambo jema alafu Mungu akakulipa jambo baya. Akasema namjua Mungu hawezi kunilipa jambo baya kwa jambo jema. Alafu akamwambia mke wake, mke wangu, mguu wa kulia na mkono wa kulia vimesema havitaki kwenda kanisani, lakini jiandae, mimi nataka twende kanisani. Mke wake atasema, mume wangu, utaendaje kanisani? Akasema, kama moyo ukienda, kama mguu wa kushoto ukienda, kama mkono wa kushoto ukienda, na mguu wa kulia na mkono wa kulia vitanifuata. Mke wake anajaribu kumwambia, mume wangu, jaribu kutulia, unachofikiria ni tofauti na unachowaza. Unatamani ndio kwenda kanisani, utaendaje? Utaendaje kanisani? Anamwambia, mume wangu, utaendaje kanisani? Najua unatamani kwenda, lakini utaendaje? Yule bwana anasema, tutaenda, tutaenda, naomba tujiandae kwa ajili ya safari. Mke akaanza kujiandaa. Wakati mke anajiandaa, ghafla akasikia pale kitandani kunakuwa na joto kuu.